Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, ni siku nyingine tena tumekutana katika kipindi chako bora kabisa cha AfriChef kutokea hapa Africa TV2. Langu jina ni Ibrahim Musa yule ukipenda niite mzee mtumishi. Kipindi ni cha mapishi ambacho kinakuja kila siku muda na wakati, kama ukiona mavazi haya na nyakati hizi au muda wote kupitia kipindi hiki, kupitia runinga yako hii ya Africa TV2, jua watu tuko jikoni kama unavyoona hapa, maji yako hapa
Na
moto moto.
ya moto moto kidogo kwa ajili ya kutoa bakteria, kuondoa bakteria.
Niko na kwa ajili ya kutoa bakteria.
Naam.
Sasa niko na Chief Siraj Saidi. Kwa mara gani?
Namshukuru Allah bwana, usalama upo na uzima upo, namshukuru Mungu.
Salama kabisa. Alhamdulillah. Siku yanayoyoma.
Naam, naam.
Katika kipindi chetu leo tutakuwa na pishi gani? Wasalimia watazamaji, lakini pishi wajuze ni pishi gani kwa siku ya leo?
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Karibuni sana kwa siku ya leo. Nahisi mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani una yoyoma yoyoma kidogo. Naam, siku zina taradadi, siku zinakimbia bwana.
Kweli kweli.
Leo nimewaandalia vipopoo.
Vipopo.
Naam, wanaita vipopoo. Hivi vitu bwana, nimependa leo niwaletee. Nilivyokuwa mdogo mdogo, basi nilikuwa napendelea sana iftari hii. Namkumbuka bi mkubwa wangu alikuwa akipika vipopoo, basi na mimi niliiba ujuzi kutoka kwake.
Vipopo. Haya watazamaji, wale mnaojuaga vipopo, wale msiojua, tuunganike wote pamoja tuone pishi la vipopo ama vipopo huwa vinaandaliwaje na nini na nini kinahitajika mpaka tuweze kupata kipopo ambacho kinaenda tumboni moja kwa moja.
Naam. Naam, naam.
Karibu.
Asante sana. Cha kwanza kabisa nitatumia unga.
Unga.
Naam, vipopoo vinahitaji unga.
Unga wa nini?
Mimi leo nitatengeneza kutumia unga wa ngano.
Unga. Unga wa ngano.
Naam, japokuwa wengine wanatengeneza vipopoo vya unga wa mchele, wengine wanatumia unga wa mhogo, lakini mimi leo nitawaletea vipopoo vya unga wa ngano. Kisha nitatumia hiriki na nitaenda kuviunga na nazi na sukari yangu kwa ajili ya ladha nayo hapa.
Sawa sawa.
Naam.
Kwa kuna unga wa ngano, kuna iliki, kuna nazi.
Unga wa ngano, hiriki, nazi na sukari.
Ni kitu chochote kile ambacho inawekwa nazi basi huwa nakiona kinachotoka hapo ni kizuri tu.
Naam.
Mtazamaji, tujumuike sote kwa pamoja tujue hapa kinachofuata ni nini katika kuhakikisha vipopo vikitoka ndo mtajua. Unajua kuna pishi, kuna kitu unaweza unakiona mtani chifu, lakini hujui jina lake.
Naam. Jina lake sasa.
Ukikiona leo unasema kumbe ndio vipopo na vinaandaliwa hivi.
Unajua kumbe kwa sababu kwa sisi kila mji wana majina yao tofauti, lakini mimi bwana ukiniuliza kwa jina jingine naweza nikasema silijui.
Naam, mtazamaji, twende moja kwa moja kwenye hatua inayofuata ambayo tutahakikisha kwamba vipopo vyetu vinakuwa tayari.
Naam.
Chifu, uwanja ni wako bado kwa ajili ya kuweza kuhakikisha sisi tunaviona vipopo vinakuwaje jikoni.
Naam, asante sana, asante sana. Asante sana. Sasa tuelekee jikoni kwa ajili ya kutengeneza vipopo vyetu. Naam, sasa tushafika jikoni. Hatua inayofuata nitawasha moto. Humu ndani ya sufuria nimeweka maji kiasi, nimekadiria kidogo tu kutokana na unga natumia kiasi na maji yangu naweka kiasi. Nitasubiri kidogo mpaka maji yangu yachemke, au vizuri zaidi ukianza kuchemsha maji yakishachemka vizuri, na ndo nitaanza kusonga unga wangu. Naam, sasa maji yangu hapa mimi yashachemka. Sasa nitatia unga taratibu huku niendelee kusonga vipopoo. Nitasonga kama unasonga tu ugali kawaida mpaka nihakikishe vipopoo vyangu nini unga wangu umeiva. Naam, baada ya kusonga kwa muda kidogo naona ugali wangu hapa tayari. Sasa naenda kuunda vipopoo vyenyewe. Naam. Kwa sasa tutaelekea kwenda kuunda vipopoo. Sasa hapa tunaenda kuunda vipopoo vyetu. Nishapakua ugali wangu. Sasa tuunde vipopoo.
ili tuende tukamalizie hatua iliyobaki.
Vipopo iliyobakia, sawa.
Naam. Kwa hiyo nitaweka hapa. Sasa hapa ndo nitaenda kuunda vipopoo.
Kwa hapo vipopoo vinaundwa na huo ugali ni ugali wa ngano, wa unga wa ngano.
Naam, ndo natengeneza vipopoo. Huu ugali wa unga wa ngano.
Sawa sawa.
Hapa sasa tayari. Wengine wanapenda kunyofoa tu, unanyofoa kidogo kidogo, yani vyenyewe vinakuwa ni vidogo, unavibiringa hivi. Sawa. Lakini wengine wana mtu njia yoyote utakayotumia ili mradi upate hivi vibiringe vidogo vidogo. Hivi ndo tunaita vipopoo.
Vipopo.
Sasa hapa tushabiringa vipopoo vyetu. Sasa tunaenda kwenye hatua ya kumalizia, tunaenda kwenye hatua ya kuvipika kabisa.
Kuvipika.
Naam.
Kwa sababu tunaelekea jikoni.
Tunaelekea tena jikoni.
Mtazamaji, twende jikoni tukaone vipopoo huwa vinapikwaje pikwaje.
Naam, sasa tushakuja jikoni. Hatua inayofuata nitaweka sufuria yangu kama kawaida, ndani yake kuna maji, nitawasha ili maji yachemke. Huku nikiwa nasubiri maji yachemke, huwa napendaga nikoroge na nazi kabisa, kwa sababu mimi natumia nazi ya pakti, lakini yule anayetumia ya tui ni sawa. Kwa hiyo nitakorogea humu, nitakoroga vizuri, kisha nitaweka hiriki zangu, nitakoroga mpaka nihakikishe tui langu limechemka vizuri kabisa. Baada ya tui langu linaendelea kuchemka vizuri, nitaweka na sukari moja kwa moja, nitaendelea kukoroga tena. Sasa nitasubiri tui lichemke kabisa ili niweke vipopoo. Naam, sasa hapa naona uji wangu au nazi yangu iko tayari, ishachemka. Sasa hatua inayofuata nitaweka vipopoo vyangu, nitakoroga vizuri. Sasa hapa nitasubiri mchanganyiko wangu uive kidogo kidogo, taratibu kabisa. Badilisha bekte. Naam, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona vipopoo vyangu viko tayari sasa, nimevisubiri vishakauka, vishakuwa vizito kabisa. Sasa hapa viko tayari kwa ajili ya matumizi ya kuliwa, na utaacha mpaka uone tui lako limekuwa zito ndipo utatoa. Sasa nitavipakua kwenye sahani kwa ajili ya kuliwa. Nitazima jiko langu. Hapa vipopoo vyangu tayari vimekamilika, na sasa ni muda wa kwenda tu kuvitafuna. Muda ukifika wa iftar, basi iftari yetu ya leo iko tayari.
Mtazamaji wa Africa TV2, hii ni AfriChef kutokea hapa Africa TV2, kipindi cha mapishi bora kabisa. Na leo pishi la leo kama Chief Siraji Saidi alivyoweza kutujuza litakuwa ni pishi la vipopo. Na hapa naona mambo yako tayari Chief.
Naam, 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 naam kabisa.
Hivi ndio vipopo.
Hivi ndo vipopoo. Naam.
Hapa tunakula na nini hapa Chief?
Hapo ukipata maandazi kidogo safi, ukipata samaki wako safi, pembeni ukiwa na uji wa muhogo, uji wa mchele, chai, vinaenda kabisa.
Mandazi, samaki, uji wa muhogo.
Naam, naam.
Vinaenda kabisa. Vipopo.
Vipopoo.
Haya mtazamaji wa Africa TV2, vipopo vyetu viko tayari. Chief Siraji Saidi alitujuza leo pishi litakuwa ni vipopo. Mimi sina la ziada hadi kufikia hapo, tumuombe Chief tu atukumbushe nini na nini kimehusika katika kuhakikisha vipopo vinafikia katika mandhari ambayo inaonekana.
Naam, asante sana. Cha kwanza nimetumia unga wa ngano.
Unga wa ngano.
Naam, nimesonga ugali wa unga wa ngano. Naam, kisha nimetumia nazi, Na hiriki pamoja na sukari. Naam, vitu hivyo ndo vimenikamilishia vipopoo vyangu mpaka hapa vinaonekana viko burudani kabisa, vinapendeza kabisa.
Viko burudani kabisa. Haya mtazamaji, tutakuwa tuna la ziada, tukutane katika kipindi kijacho panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, cha mapishi kutokea hapa Africa TV2. Mimi ni Ibrahim Musa, yule kupenda niite mzee utumishi Chief Said Siraj. Pishi la leo lilikuwa ni vipopo. Bye bye, tukutane kipindi kijacho.